E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Paula pamoja na Rayvanny, vile vile Fahyma. Kuna video hapa bwana ya Rayvanny imeweza kupostiwa akiwa na mke wake mpendwa kabisa, japo hajamvisha pete, lakini tunasema huyu ni mke wake mpendwa. Kwa sababu unaambiwa kwamba Rayvanny anaenda anazunguka, lakini mwisho wa siku anarudi kwa Fahyma. Ataachana naye, ataenda, atakuwa na wazungu, atakuwa na Waafrika, atakuwa na Wachina, atakuwa na Wahindi, lakini bado atarudi kwa Fahyma. So manake Fahyma ndo barafu ya moyo kwa Rayvanny. Fahyma ndo habibi wa Rayvanny. Unaona bwana. Sasa kiukweli hawa watu wanapendana sana. Kiukweli hawa watu wanapendana sana. Kuna video hapa bwana nyingine tena imeweza kupostiwa ambapo huyu hapa tu akaja akasema mbona ka Fahyma nakaona kama kana mimba jamani, au mimi ndo naona vibaya? By the way, hii ni kitu ambayo kila mmoja anaizungumzia sana kwamba Fahyma inaonekana ana ujauzito. Lakini sasa ujauzito wake mwenyewe pia unanitisha kwa sababu ni kipindi kirefu sana tulianza kumuona nani yule Muna Love, anasema kwamba Fahyma ana ujauzito. Lakini pia watu wengine wakaanza kuona Fahyma kabisa na ujauzito. Kuna kipindi akaanza kuposti maembe, mabichi, anaposti machungwa, vitu vichachu vichachu, malimao manini. Watu wakaanza kusema huyu inaonekana kweli ana ujauzito. Lakini kumbe bwana sijui ilikuwa ni skendo tu, ni akaamua kupita na upepo kwamba bwana ni kweli ana ujauzito na nini, kwa sababu kipindi hicho ilikuwa haijawa official kwamba wamerudiana na Rayvanny. Naona bwana. So huyu akaja akasema kwamba Paula anampenda Rayvanny kufa, anamisi mno pale, kajikaza tu shingo pande, alafu Mario mshamba anajitahidi kumpeleka peleka tu. Yakaja akasema kwamba Rayvanny pia anampenda sana Paula. Yakaja akasema Rayvanny mwenyewe anampenda Paula, ila karudi kwa Fahyma kozi hana pa kwenda. Yakaja akasema kwa kweli, kwa sababu kwamba Rayvanny ndo anampenda Paula, kwa sababu kwamba nyoo, unajua kupenda wewe. Katika watu hawawezi kuact kupenda ni wanaume, hawawezi. Anasema kwamba angempenda asingerudi kwa Fahyma, yani hao ndivyo walivyo. Unaona bwana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba bwana kama yuko natizama picha za Paula, kwamba eti mbona kama bwana yuko anatazama picha za Paula alivyoandika sasa jamani. Huyu akaja akasema kwamba ile Instagram, kwamba ile Instagram mami, ila shangazi anajua babisha. Sijui maana gani. Kwa sababu kwamba usikuta Rayvanny yuko ana swipe picha za Paula hizo. Akaja akasema kwamba tizama utaona inarudiwa rudiwa mara 10. Akaja akasema life no balance. Kwa sababu kwamba yuko busy kurusha mtoto roho. Akaja akasema akili ipo kwa Paula nyie. Akaja akasema nakwambia wewe acha tu. Huyu mwingine pia akaja akasema kwani ameandika wapi kuwa anamrusha mtu roho? Kama sio kimbelembele chenu tu waja. Kwa sababu kwamba soma kasiriko ya nini? Wewe kimbelembele na comment yangu ya nini? Yaani unateseka ukiwa wapi? Akaja akasema nyoo na wivu wako, angelikuwa anamuwaza Paula angemwacha akarudi kwa Fahyma. Yeye akaja akasema we kweli mwehu, kwani Papilo ndio kaachwa? Anasema kwamba hivi kwamba kwani Papilo ndio kaachwa hivyo, na tunajua hapendwi, ila Bwana anapenda anavyopendwa Rayvanny. Sio mara gani jamani? Kasa kwamba mbona kama alikuwa analia jamani. Akaja akasema nawapenda wote. Nawapenda wote. Mungu awabariki waweze kuoana. Akaja akasema fat guy, fat short guy, Red Bull, Papilo na shangazi. Akaja akasema umesahau jina la Ray Nguchiro. Ile pia akaja akasema kwamba ona mi wacha nicheke tu kama mazuri. Kwa sababu kwamba mbona wamekaa mbalimbali hivyo, au ndo staili yao, na bibi naye kama vile anapiga picha za kuibiaibia, kama vile bwana hataki picha. Akaja akasema mbona kama ni mimba haikui jamani tangu uliposikia. Akaja akasema kwamba Chui Bill Gates, Vivan Boy, wanyoshe hao mbwa wasiojelewa wanaoshindana na wewe wataibika mjini.
Akaja akasema kwa hiyo ulitaka na wewe ndo uwe nayo hiyo mimba. Akaja akasema Fahyma kazi ni moja tu, hakuna kulala. Yeye kakiona cha nini? Wewe ulikuwa unakisubiri kidondoke umuoneshe kinatumikaje. Akaja akasema kwamba kazi yao ni kazi tu, ndio kwamba kazi yao ni kuzaa tu, ndio walioumbiwa. Akaja akasema pia kwamba wamependezana sana mpaka raha. Fika mahali dada Zuu na wewe posti yote sawa. Mwingine pia akaja akasema watu mimi nawapenda kufa no matter what, nawapenda kufa. Mwingine pia akaja akasema kwamba Paula ni kiboko yako Rayvanny, najua bado nampenda sana, lakini ndio hivyo, una nafasi ya kumpata tena, kwa sababu kwamba mna kazi ya kushabikia uzinifu tu, kwa sababu kwamba Fahyma mdomo wake umekaa klaski, kwamba umekaa klaski. Huyu akaja akasema kwamba huyo Rayvanny atazunguka kote ila atarudi hapa. Huyu akaja akasema kwamba kapo ya zamani hao ni zilipendwa. Mnamwiga Paula na Marioo, mbona toka mwanzo zamani hamkuwa na hayo mashauzi, hampendezi yani wazee wote wafupi kama kitunguu maji. Huyu akaja akasema kwamba wewe chizi nini, eti toka mwanzo hawajakuwa hivyo, we kweli mshamba, umenunua simu mwaka huu nini? Hao wako live kitambo, furuma haba, endeleeni kuumia tu nyewe wenyewe. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba na big nose wake, anasema kwamba hana habari. Huyu akaja akasema kwamba Rayvanny hanistui mwanaume anayemkubali, kwamba mwanaume anayemkubali Mo kwenye uhusiano bongo ni Billnass tu basi. Huyu akaja akasema hii ni wiki ya reality show, ngoja nikae vizuri. Anasema kwamba naona Rayvanny na Fahyma wameanza kurusha vipande vipande, bongo kutamu jamani. Huyu akaja akasema Leivishanga katoa vishanga kawa kama pipilo. Huyu akaja akasema kwamba batu mbona ishu ndogo do jamani, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba nyie nao mmeshatuchosha, hapo ndo mnapomdolishia Paula. Anasema kwamba au ndo nini sasa? Paula mwenyewe hata hana muda, hebu msitumalizie bando. Anasema sasa ndo dunia nzima nyie ndo kwamba sasa ndo dunia nzima nyie ndo wa kwanza au ni aje? Hebu acheni ulimbukeni bwana. Akaja akasema hainogi. Anasema kwamba hawana hata haya, toka zamani mlikuwa wapi? Mbona hamkuwa mnafanya hivyo? Mnamuiga Paula pamoja na Marioo.